Mradi mkubwa wa SGR ni mradi mkubwa seriously. Sisi tulifikiri ni Dar es Salaam ndio mambo yako kwa maendeleo, lakini tunashukuru tunao ndugu zetu leo wametoka Dar es Salaam, wameshuhudia miradi inayotekelezwa na serikali inayosimamiwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hili mnaloliona kama nilivyozungumza ni tunnel ndefu kuliko yote ndani ya nchi hii. Hakuna ya treni, I mean. Hakuna ingine. Kazi ni kubwa, tumeanza kukagua. We are really tuna appreciate kazi imefanyika. Sasa unaweza kufikiri ni kazi ndogo, lakini kutoka hapa nenda kule chini kule ambapo hapa juu mpaka ukamate kule, tunapitisha daraja kubwa ambalo wamesema ni kilomita ngapi?
Mita 400.
Mita almost 500.
Mita 500.
Mita 500. Sasa mita 500 si mchezo, inayepita juu ya haya maji yote yanayotoka mto Mkondoa, inakusanywa maji haya yaelekee kule. Sasa sisi tunaendelea kuanza kufaidi kabla ya kufika bwawa la Mwalimu Nyerere, hayo maji yanaenda huko. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tushukuru serikali yetu ya awamu ya tano kwa kazi hii kubwa wanayofanya, kwa creativity hii wanayofanya. Wamebuni, haikuwezekana muda uliopita, sasa imewezekana awamu hii. Huyu mtu ni mtu kwa kweli wa kumshukuru na kumwombea Mungu. Kazi kubwa anazozifanya wote mnashuhudia. Kwa hiyo tuendelee kumpa ushirikiano, na ushirikiano mkubwa ambao tunaweza tukawa kama Watanzania wengi ni kumwombea, lakini tuendelee kulipa kodi. Inawezekana hizi ni kodi zetu, wakati mwingine miradi mingi tunalipa sisi wenyewe, haikuwa inakusanya kodi ya kutosha kwa ajili ya kusimamia na kufanya miradi mbalimbali. Sasa imewezekana kwa sasa hivi chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tumuombee, tumpe ushirikiano wa kila namna.
Mradi huu utaendelea kwa miaka mingi, utadumu kwa miaka mingi.
Wamesema 100 years.
100 years. Na ni kweli unaona hata kwa macho 100 years itakuja. Sasa 100 years ni kitu ambacho ni kizuri kwetu, kwa sababu tumekuwa na reli ambayo imekaa kwa miaka ya nyuma, sisi wengine tumezaliwa tumeikuta. Sasa na hii na sisi generation nyingine zitakuja zitakuta kwamba kwa kweli Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliwezesha kazi hii ambao Watanzania itaendelea kuwanufaisha kwa miaka 100 mingine ijayo. Lakini kwa sisi wa upande wa Morogoro, hii sasa hivi kwa kweli wengi nadhani tunasikia, tuko ndani ya Morogoro tunasikia kuna kazi inafanyika. Mimi najua kuona ni kuamini. Niombe tu hasa wataalamu ndani ya mkoa wa Morogoro, kuanzia wanafunzi. Mimi kama katibu tawala nadhani nitachukua hatua ya kuhamasisha kutembelea mara kwa mara kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyosema, watembelee waone vitu ambavyo tulikuwa tunavisoma kwenye karatasi tu, kwenye vitabu, sasa vinafanyika. Hizi tunnels zinaonekana sasa physically zipo. Kwa hiyo kwa wataalamu ambao watakuwa maengineer baadaye, ni vizuri kuona jinsi kazi inavyofanyika ili waamini hata vitu ambavyo vimeandikwa kwenye vitabu. Hayo ndio naweza kusema.
Kazi kubwa kwa kweli imefanyika kama ambavyo mlivyoona. Sasa hivi mradi huu uko zaidi ya 30% ambayo tayari tumeshashughulikiwa, na ni matarajio yetu kwamba mpaka itapofika mwezi wa pili mwaka kesho tutakuwa tumefikia hatua kabisa ya mradi huu kuwa umekamilika. Lakini jambo kubwa ambalo linalofanyika ni namna ambavyo matundu haya mahandaki yanavyotobolewa yamefanyika kwenye kazi hii kwa Watanzania. Ni kazi ya kimiujiza ambayo imefanywa na kampuni ya Yapi Markezi, lakini vile vile wakitumia vijana wa Kitanzania ambao ndio wasimamizi na ndio wafanyaji wa kazi hii. Ningeomba kuchukua fursa hii kuwaambia wale wote ambao wanawahadaa Watanzania kwamba reli hii ya SGR imejengwa awamu moja tu kutoka Morogoro kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Awamu ya pili nadhani wote mmeiona. Wenzetu wa Mango Garden Group kutoka Dar es Salaam ni mashuhuda. Nilikuwa naomba mtusaidie, yuko bwana mdogo mmoja ambaye anaeneza uvumi kwamba hakuna mradi wa pili ambao unaofanyika, na imani wote mmeona. Mheshimiwa Zitto na yeye tunamwalika kwa sababu ndio anawadanganya Watanzania na watu wengine kwamba hakuna mradi wa awamu ya pili unafanyika. Mimi ndio mkuu wa wilaya, mradi huu uko ndani ya wilaya yangu, eneo kubwa. Tunako kwenye mradi huu kila siku na tuko tayari kualika watu mbalimbali, si hawa wa upande wa kutoka chama tawala, chama dume au Watanzania wengine, hata wale kutoka chama cha upinzani Akiwemo na yeye mwenyewe. Tunamwalika aje aone kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ya kuwatengenezea njia kama katapila ili Watanzania baadaye waweze kufaidi matunda ya mapato na kodi yao wanayoipata. Kwa na yeye tunamwalika aache kuzungumza kutumia mitandao, aje Kilosa aone kazi ambayo Mheshimiwa Magufuli anaifanya.
Tupende kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ujio wake umekuwa ni ujio mzuri sana, umeweza kuona maendeleo ya kazi yanavyokwenda vizuri. Lakini pia tupende kushukuru sana juhudi zote na ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka kwa mamlaka za serikali hapa mkoani Morogoro na kwingine kote, kiasi kwamba hatupati changamoto zozote zinazoweza kukwamisha au kuchelewesha mradi kwa aina yoyote. Lakini vile vile nipende kutoa shukrani kwa kikundi cha Mango Group, wasanii nao pia wamekuwa ni sehemu ya kushuhudia juhudi hizi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, na tunaamini kwamba watakwenda kuwa mabalozi na kwenda kutangaza maendeleo makubwa haya ya ujenzi wa mradi huu yanayofanywa hivi sasa huku site. Kwa ujumla napenda kuwashukuru wote na karibuni sana kwenye mradi, karibuni sana, mnakaribishwa tena na tena kuendelea kuangalia maendeleo na kujua mradi unakwendaje. Sisi pamoja na mkandarasi Yap Merges pamoja na mshauri elekezi Corel JV tunaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na kwa juhudi kubwa kuhakikisha kwamba mradi huu hauchelewi hata kidogo.
Niko na timu yangu ya Mango Gardens, niko na mkuu wa mkoa, tuko pamoja. Tuko vizuri sana. Kwa mkoa lazima tuko Kilosa, tobo lilipotobolewa Morogoro Kilosa, umepaona? Tuko vizuri sana. Kwa mkoa anasimamia kazi vizuri, maisha yanaenda vizuri. Umeona tobo sasa hivi tatizo la usafiri hakuna.